Asha Rajab Tumbo, kitaaluma ni mhandisi, lakini pia nilishakwenda hija, ni hajat. Nafasi yangu ni mkuu wa wilaya ya Muheza. Kama mlivyoelezwa, pamoja na changamoto nyingine tulizozitafutia ufumbuzi katika wilaya ya Muheza, lakini tuna changamoto ya upatikanaji wa huduma ya afya pale wilayani. Na katika kulitatua hili tumeamua kwa hali yoyote wananchi wa Muheza kwa kushirikiana na viongozi wa pale tuweze kujenga hospitali ya wilaya ili kuweza kutatua au kuondoa tatizo la kutokuwepo kwa hospitali ya wilaya. Labda niseme kwa mujibu wa sera ya afya, kila kijiji hapa nchini kinapaswa kuwa na zahanati, kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya na kila wilaya inapaswa kuwa na hospitali ya wilaya. Wilaya ya Muheza ina vijiji 135 lakini na zahanati 37. Kwa hiyo hapo mtaona jinsi ambavyo huduma hii iko chini sana. Lakini kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Wilaya ya Muheza ina kata 37, vituo vya afya ni viwili tu. Na hata hivyo viwili haviko katika hali ya ukamilifu wake, kuwa na vyumba vya upasuaji, wodi za kutosheleza na kadhalika. Lakini kibaya zaidi, kila wilaya inapaswa kuwa na hospitali ya wilaya ya serikali. Wilaya ya Muheza haina kabisa hospitali ya wilaya. Sasa unaweza ukapima tatizo kuanzia kwenye kijiji, huyu mtu hana huduma ya afya, lakini kwenye kata hana huduma, lakini inapokuja huduma ile kubwa kabisa na yenyewe anaipata kwa shida. Unaona kwamba hapa inawezekana kabisa watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa huduma hii. Sasa jitihada tulizozifanya kwenye ngazi ya vijiji kwa kushirikiana na wananchi, tunajenga zahanati hizi. Kila unapoenda utakuta zahanati zinajengwa kwa nguvu za wananchi, kwa sababu majengo yale hayahitaji fedha nyingi sana. Lakini kwenye ngazi ya kata, kwanza, hatua ya kwanza tumeamua tuboreshe vituo vile viwili vya afya viwe vimekamilika. Tayari serikali imetoa fedha na wananchi wameweka nguvu zao na michango, vituo hivi vya afya ndani ya miezi mitatu ifikapo mwezi wa 9 vituo hivi viwili vya afya vitakuwa vimekamilika katika utoaji wake wa huduma. Lakini wakati hivyo vinaendelea, tumeamua basi angalau kila tarafa iwe na kituo cha afya kilichokamilika katika hatua za awali. Na wilaya ya Muheza ina tarafa 4. Tayari harakati hizo zimeanza, tarafa zote kuna vituo vya afya ambavyo vimeshaanza ujenzi kwa nguvu za wananchi.